Yes, mambo vipi tena mtazamaji wa Sekela Media all the way kutokea Machinga Complex hapa jijini Dodoma, na nimekutana hapa na mmoja wa wafanyabiashara pia kwenye Business Talk, tunazungumza biashara. Niko hapa na dada ambaye anafanya biashara ya kuuza mikoba na nini, lakini leo tutapiga naye story kadha kadha, tuambie, tutashare ideas ili wewe pia uweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Dina Obadia.
Agina Obadia. Agine.
Dina.
Dina. Okay, pole sana na hongera sana na kazi.
Asante sana.
Okay, anyway. Kuna mtu anatamani tupate story kutoka kwako. Ulianzeje biashara mpaka sasa hivi umefikaje hapa ulipofikia?
Kusema kweli nilianza na mtaji wa 100,000 na ilikuwa sio hii biashara ya mikoba. Ilikuwa ni biashara ya kuuza nguo za ndani za kike.
Za ndani.
Yeah.
Okay. Pengine unaanza na mtaji labda hata wa shilingi ngapi?
100,000.
100,000.
Ndio.
Okay, ulikuwa unatembeza nyumba kwa nyumba.
Ndio.
Okay, hongera sana.
Asante.
Lakini kuna changamoto ambazo pengine ulikuwa unazipitia kwenye biashara yako au pengine huo unazipitia mpaka hivi sasa. Kuna changamoto ipi ambayo ina kwako unaona kama ni tatizo fulani hivi, lakini wago unaenda nayo hivyo hivyo?
Kweli changamoto huwa hazikosi. Changamoto ni kama hivi unavyoona, mfano wateja wanakuwa kuna muda wateja wanakuwa ni wachache, kuna muda wanakuwa wengi yani.
Wateja. Lakini biashara yako si ni biashara ambayo inagusa jamii, uhitaji ni mkubwa, lakini wateja sio kila siku, si ndio?
Ndio, sio kila siku, ila ndo hivyo, wateja kuna muda wanakuwa wengi, kuna muda wanakuwa wachache.
Kwa hapa sasa hivi pengine unaweza kuwa umefikia mtaji hata wa kiasi gani?
Mtaji niko juu sana.
Kwenye milioni 1 hivi.
Ndio, inawezekana ni milioni 1 au ikapita.
Ukapita. Hongera sana.
Asante sana.
Yaani milioni 1 anazidi, alianza na 100,000. Kuna mtu anatamani kufanya biashara mpaka muda huu, ana mtaji mdogo na anaogopa, "Mbona hela yangu ni ndogo, nitaanzaje biashara sasa?" Hebu mshauri kitu.
Labda tu mimi ni mshauri kwamba hata kama una kidogo, kuna biashara zingine hazihitaji mtaji mkubwa. Mfano kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nilianza na nguo za ndani. Hizo nguo za ndani hazikuhitaji mtaji mkubwa. Nilianza hivyo na 100,000 kutembeza kutembeza, lakini mwisho wa siku kama unavyoona nimefikia hapa.
Hongera sana. Nikisema Sekela Media unasema biashara 101%. Umenielewa? Sekela Media biashara asilimia 101.
Repeat.
Sawa? Sekela Media,
Biashara 101%.
Sekela Media.
Biashara 101%.
Bwana, nitakie kila la heri na hongera sana na uendelee na majukumu yako pia.
Asante sana.
Hongera sana. Bana, mimi nikwambie mtazamaji wa Sekela Media, bado naendelea kupita pita hapa Machinga Complex kupata mawazo mawili matatu kutoka kwa wafanyabiashara mbalimbali ambao wako hapa, ili wewe pia ambao unatutazama uweze kupata mawazo tofauti. Unajiogopa kufanya biashara, una mtaji mdogo lakini unaona wasiwasi kufanya biashara. Sekela Media, we are here to make sure kwamba unakuwa confident kabisa. Tuendelee.